Hey, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, basi DADAZ iko hewani leo tarehe 30 mwezi wa 12. Tunakuuliza mwaka 2019 umeachieve ulichokuwa unataka, yani malengo uliokuwa umejiwekea 2019 going to 2020 kuachieve kwa Kiswahili ni
Umefanikisha.
umeyafanikisha kwa kiwango gani kwenda 2020? Sawa. Nakumbuka kwamba wadhamini wakuu wa DADAZ ni Coca-Cola pamoja na Soft Plus. Onja msisimko Coca-Cola. Tunakuambia kipindi hiki cha sikukuu, hakikisha milo yako yote unayokula Coca-Cola iko pembeni ili uweze kuonja msisimko, upate msisimko hatari kabisa wa Coca-Cola. Make sure kwenye hizi holidays, sijui family gatherings, sijui nini zote, sijui outings na watoto wapi, kote kote, kipindi hiki cha sikukuu una Coca-Cola pembeni ili iweze kukupa msisimko. Imagine msisimko na sikukuu, msisimko na sikukuu. Hiyo ni Coca-Cola. Lakini Soft Plus ni pedi ambazo sisi tumesha yani tayari, yani we're taken tayari, tuko ndani ya Soft Plus. Tunajaribu kukwambia wewe all year through kwamba unatakiwa utumie Soft Plus. Namba za simu za kupiga ni 0625500700 au 0743200500. Hizi namba ni kama unataka kuwa wakala, hizi namba ni kama unataka kununua Soft Plus, hizi namba ni kama unataka kuwa, kama una maswali yoyote kuhusiana na Soft Plus unataka kuuliza, ndo unaweza kupiga hizi namba. Hizi namba sio za kutuma comments za soga. Hizi namba sio za kutuma comments za Najma umependeza. Hizi namba ni za kuuliza kuhusiana na Soft Plus. Tafadhalini ndugu zangu, tuelewane vizuri kabisa. Okay. Sasa tuna mgeni studio. Ijumaa kama uliangalia DADAZ, tulikuwa na Isabella humu ndani. Sawa, Isabella alituambia kwamba yeye ana mpenzi mpya. Ame move on maisha yake sasa hivi, kwa sababu kama unakumbuka Isabella alikuwa wakati marehemu Godzilla wakati wa msiba wake Isabella ndo alituambia kwamba walikuwa kumbe kwenye mahusiano ya kimapenzi, tulikuwa hatufahamu. Lakini baada ya hapo msiba kupita na nini, sasa hivi ame move on na mpenzi mwingine. Tulikuwa naye Ijumaa hapa akatuambia hivyo, lakini kikubwa ambacho alikuwa ametuambia ambacho wote tulishtuka, alisema kwamba yeye na mpenzi wake mpya walienda makaburini kwenye kaburi la Godzilla kuomba baraka zake ili yeye aweze kuendelea na mapenzi na mpenzi wake mpya. Naona hapo na akasema anaona kwamba Godzilla amekubali kwa sababu alivyorudi nyumbani hamna chochote kilichotokea.
Kabisa alisema.
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba hivyo kwamba amempa baraka zote. Sasa leo tukaona tumlete huyo Iki wa time ambaye ndo the new baby.
Unajua mimi alipoingia nikasema, akasema Iki. I was like Iki. Sasa kumwangalia sasa hii sura nimemwona wapi?
Ndio, na mimi ndio najiuliza hapo, kwani nimemwona wapi?
Kumbe nimemwona kwa Wifile, yani Wifile sasa sijui kakaangu nani na dadangu nani.
Do.
Nimemwona hapo kumbe shemeji.
Huyu shemeji.
Ah, shemeji
Hii kwanza mimi nilikuwa
Si ndugu yetu
welcome.
nataka nijue kitu kimoja.
Isabella.
Ndugu yetu Isabella wale shemeji.
Boke, mimi ningependa nijue kitu kimoja.
Eh?
Ni nani aliotoa wazo hili la kwenda kaburini kwa Godzilla kwamba twende sasa?
Hapo naye alikuwa anasubiri hilo swali ni mbea.
Yaani nani alitoa hilo wazo kwanza?
Unajua kiukweli baada ya kukutana na Bella tumekaa naye baada ya kama siku tatu nne hivi. Kutana naye pale akaniambia, alikuwa ananipiga stories za Zilla kwamba kuna hivi na hivi na hivi, na mimi nilikuwa sinajua kwamba natoka naye. Basi baada ya ule muda nilikuwa najua natoka naye, lakini baada ya sasa kutokana ni mtu ambaye alikuwa pia na maumivu makali kwamba amini kwamba mpenzi wangu ameondoka, unajua eh.
Ulikuwa hujajua? Ah. Amempoteza.
Nikamwambia kama ni hivyo, kwa sababu pia tumeshakuja katika mahusiano fulani, kwani tusiende tuka angalau hata kwenye kaburi lake tuka na nini na nini vitu kama hivyo. Basi akakubali na siku hiyo tukaenda Kinondoni. Yes.
Du, kwa hiyo wazo ulitoa wewe.
Yeah, mimi wazo nilitoa mimi na yeye aka accept 100% na maana tukaenda kwa hiyo.
Hongera. Kwanza umeonyesha heshima, ujue.
Yeah. Ameonyesha heshima kwa mahusiano aliyopita hata kama mtu hayupo tena.
Yeah, sure.
Yani mimi nilipata bahati ya kumfahamu Zilla kwa muda mrefu sana. Alikuwa mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi. Alikuwa kila akija hapa lazima anitengenezee freestyle, yani always lazima anitengenezee freestyle. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namjua, alikuwa ni mtu ambaye ana furaha muda wote, yani ukimuona yani muda wote yani yeye ana furaha tu, yani all the time, yani akija kwenye interview yani atafungua mlango wa control room kule Boke like that, yani he was such a happy person, alikuwa na energy, ana energy sana. Iki wewe Ulikutanaje na Bella?
Kiukweli mimi ni msanii wa Bongo Flava. Bella pia ni msanii kama unavyojua, pia na mambo yake alishakuwa miss na nini. Katika mahusiano yetu mimi kukutana na Bella ni mambo ya music, tukutana naye studio, lakini pia ni ile kama washikaji. Umeelewa? Yaani tulikuwa kwamba tuko kwamba huyu labda nitakuwa hivi, tutakuwa hivi, mwisho wa siku tutakuwa labda mtu na mtu wake. Hicho kitu kwa hatuja kiplan, ilikuwa kama washikaji na nini na nini. Lakini pia baada ya muda kupita nahisi kama kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna match na tukaelewana mimi na yeye. Na ndio maana mpaka sasa hivi kimetokea kitu ambacho nakiona wewe.
Hukuogopa kuwa na Bella? Manake Bella ni mwingi. Ndugu yangu yule mimi namjua, rafiki yangu yule mwingi sana.
Sijawahi Hapana, sikuogopa kwa sababu unajua mpaka nimeamua kuwa naye, na yeye mpaka akaamua kuwa na mimi. Ina maana kuna vitu ambavyo vimemechi. Mimi mpaka nimeamua kuwa naye, ina maana kuna vitu nimeona kwamba huyu mtu anaweza kanifaa. Na yeye mpaka ameaccept kwamba hiki atakuwa mtu wangu. Kuna vitu ambavyo ameniona pengine namfaa yeye. Umeelewa? That's why.
Okay, before maybe kukutana na Bella na mkaanza mahusiano na nini hapo nyuma, tuseme maybe marehemu Zilla bado yuko hai na nini, ulikuwa maybe ukinyemelea mnyemelea, yani ukimwangalia fulani.
No, hapana, no. No, hapana.
Walikutana naona baada.
No, hapana.
Ah, kukutana
Walikutana wapi?
Hapana, sio baya.
Ba.
Sio baya.
Walikutana baada, nasema baada, sio
baada akasema hajasema
Okay.
Eh?
baada, yani ya hayo
Okay.
ya baada ya hayo yote
yote.
Yaani ilikuwa baada ya msiba, nadhani kwenye msiba mwenyewe bahati mbaya sikuweza kwenda kwa sababu nilikuwa niko Arusha.
kutokea.
Lakini sasa kuna kazi nilikuwa nafanya na jamaa anaitwa producer Jeff Master. Yeah. Kufika pale tunarekodi na rekodi ngoma yangu kwake, ndo Bella alitokea the first time kumuona yeye. Kutoka pale tukafanya kazi ile ile kwa washikaji, kwa biashara namba na nini na nini vitu kama hivyo. Na ndio maana baadaye ndo tukaa hivyo kama unavyoona.
Ilikupa ugumu gani kuanza kutengeneza moyo mpya wa Bella? Kwa sababu tunafahamu kwamba baada ya Zilla kutoweka, kutwaliwa, ilikuwa ni ngumu sana Bella ku move on. Yaani sidhani kama ilikuwa ni rahisi tu, okay, sawa, tuingie kwenye mahusiano, twende makaburini, tukaombe baraka, tuendelee. Ah ah. Yaani lazima ilikuwa kuna ugumu fulani mpaka wewe ukaanza kumtengeneza awe.
Ya, na ndio maana nilikwambia kwamba tulianza kuwa marafiki.
Aha.
Ya, tulikuwa marafiki, baadaye tukamechi vitu baadhi na kikatokea hicho ambacho nakizungumzia. Lakini sio kwamba ile from nowhere tu pa pa pa, no, hapana.
Mmekuwa kwenye urafiki kwa muda gani mpaka kuingia katika mahusiano?
Kwa sababu kama miezi, kama sikosei miezi kama sio 6 7.
Mlikuwa kwenye
Urafiki tu, shikaji. Vipi uko poa mwanangu, vipi kama kawaida hivyo.
Okay, tumjue hiki sasa.
Yes.
Wewe umetokea wapi? Da, Arusha?
Mimi mtu wa Chuga.
Okay. Wa Arusha.
Yeah. Arusha.
Kwa hiyo umekuja huku unafanya mziki.
No, yani kwetu kabisa ni Arusha, lakini Dar tunakaa kifamilia.
Okay.
Yes.
Na mpaka sasa hivi safari yako ya mziki, una nyimbo ngapi? Una video ngapi?
Nyimbo kama nyimbo ninazo kama nyimbo 9, lakini video ninazo kama 4 kama sikosei, lakini pia hizo 4 niliziachia muda kama miaka 3 kwa sababu nilikuwa niko busy na chuo na nini, nilikuwa nasoma CBE pale. Nilikuwa nafanya music lakini pia nikawa naenda chuo. Ila baada ya pale pia nikapata manager tukapiga contract naye, lakini pia katika ule mkataba tulikuwa tumesainiana mpaka miaka 5. Sasa nikashindwa kumanage kwamba kwenda chuo, music na kazi. Sababu nilikuwa nafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja, music, kazi na chuo. Nikaona hapa naweza nikafeli kote.
Yes.
Ikabidi ni stop kitu kimoja, nikaendelea na vitu vingine.
Of which ukastop nini?
Music. Kwa sababu najua muziki upo tu, hata nikizeeka hata miaka mingapi nitaimba hata kwenye kiti.
Aha. Ukaendelea na shule na mambo mengine.
Yes. Kafanya nani chuo pale, nikasoma chuo, nikawa nafanya kazi pale Posta. Basi baada ya hapo mkataba uliisha pia, kwa sababu na yule mtu alikuwa ananisumbua pia vile vile. Bwana vipi kazi na nini? Nikamwambia sasa hivi nafanya vitu fulani. Mwezi wa 5 tarehe 14, tarehe 15 ndio siku mkataba wangu umeisha. Kwa hiyo sasa hivi nimesha rekodi ngoma kama 3 ambayo nimefanya na Bella kama nilivyokuambia, na nyingine nimefanya na Barnaba, na kuna nyingine pia ambayo nimefanya peke yangu. Nadhani Mungu akijalia Januari naweza nikaziachia zote.
Okay, na video zake.
Yes. Yes.
Aha. Sasa wewe Iki unasema ulikuwa unasoma CBE, ulikuwa unafanya kazi and then mkaja mkakutana.
Yeah.
Wakati unakutana na Bella, ulikuwa single au ulikuwa kwenye mahusiano yako?
Kiukweli nilikuwa kwenye mahusiano, sikudanganyi.
Ulikuwa kwenye mahusiano?
Unajua chuo tena.
Eh. Ndo hapo mimi nilipo swali langu linakuja zaidi hapo tu nimekuuliza kidogo, ulikuwa kwenye mahusiano.
Chuo. Yes, nilikuwa kwenye mahusiano.
Kwa hiyo Bella ndo alikufanya uachane na huyu mtu wako?
No, hiyo ni muda, yaani hiyo ni muda. Hapo naongelea miaka kama 3 4. Hiyo ni muda.
Wakati unakutana na Bella ni miaka 3.
No, yani nazungumzia vipi kwa sababu umeniambia vipi kuhusu safari yako ya music. Nimekuambia background ambayo nilikuwa nimetoka na nini na nini vitu kama hivyo.
Yes.
Bella nimekutana naye mwaka, nadhani mwaka huu mpaka mahusiano rasmi yameanza.
Na
Ilikuwa kama sikosei mwezi wa 6 au wa 5, kitu kama hicho, au mwezi wa 7, yes.
Mwaka huu. Sasa lakini wakati unakutana naye si mlikuwa marafiki kwanza?
Tulikuwa marafiki washikaji, yeah.
Umesema kwamba wewe ulikuwa kwenye mahusiano yako,
Ulikuwa na mahusiano mengine.
Yes, nilikuwa na uhusiano mwingine.
ndo ukaachana na huyo mtu, ndo ukawa na Bella, au Bella ndo alisababisha uachane na huyo mtu?
Hapana, yes, alisababisha ila wakati anakutana naye kipindi kile, nilikuwa katika mahusiano, lakini sasa mwisho siku nikaona kwamba mbona mshikaji kama tunakopi vitu fulani, kwa rafiki yangu sana. Na kipindi hicho mimi mahusiano yangu alikuwa, yani tulikuwa tuko ile serious kwa sababu tulikuwa kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tunalumbana mwenzangu na nini. Ni vitu ambavyo vilikuwa reality. Na bahati nzuri nikamwambia bwana wewe mwanangu, au sio kuna A mpaka Z. Kumwambia ile vitu ni akaniambia vitu vyake ambavyo pengine alikuwa anavifeel that time.
Bella huyo sasa.
Yes. Sasa nikaona mbona kama mwenzangu hapo design kama tuna vitu fulani. Kumwambia vitu vyake ananiambia vitu vyake, nikaona pote la mbali. Mwisho wa siku na ule mtu ambaye pia nilikuwa naye, bahati mbaya alikuwa muolewa. Alikuwa ni Mpakistani, yes.
Eh?
Kwa hiyo ulikuwa unatoka na mke wangu.
Nimepata kwanza ganzi.
Sio mke wa mtu, sio mke wa mtu. Tulikuwa tunasoma naye chuo CB, lakini baadaye si unajua Waarabu tena.
Ni Mwarabu.
Anamwambia bwana, yes, ni Mwarabu.
Naona mambo sasa hapa Waarabu
Yule ni Mwarabu.
Kwa hiyo ulikuwa
yashaingia.
Kwa hiyo akaolewa na sijui na mjomba wake huko sijui wapi Pakistan. Umeelewa? Ndio bwana akamwambia bwana hiki sasa hivi bwana, kwa sababu mimi ni mshikaji wangu, wewe mwache achukue maamuzi, sababu nimuomba mshauri yeye kama yeye. Kama hivyo mwanangu bwana, mpe nafasi yake achukue maamuzi yake, usiforce kitu. Kitu ambacho nakumbuka Bella aliniambia, mwanangu wewe usipende kuforce hicho kitu, achana nacho. Japokuwa najua utachukua muda mgumu sana kufikiria hicho kitu na kuaccept, ila achana nacho. Basi nikamuelewa kama mshikaji wangu, rafiki yangu, akasema it's okay fine. Basi ndio kitu ambacho kilitokea na hivyo.
Ukaachana na huyo nani, huyo mtu wako. Mtu wako uliachana naye mwezi gani?
Ule mwezi nakumbuka ulikuwa mwezi wa 4 au wa 3.
Aha, alafu ndo ukaja kuanzisha mahusiano na Bella miezi mitatu baadaye, kama mwezi wa sita huko.
Yes. Mwezi wa 7 kitu kama hicho.
Aha, okay. Kwa hiyo wakati unakutana na Bella, Bella unasema umekutana naye mwezi wa ngapi?
Bella nimekutana naye mwezi wa 3.
Aha, ndo alikuwa bado yuko kwenye maumivu kwa sababu Zilla alikuwa amefariki mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, yes, yes.
Kwa hiyo alikuwa bado yuko kwenye maumivu makali kipindi ambacho unakutana naye.
Yeah.
Okay. Wewe kama msanii, Bella naye msanii, mmekuwa kwenye mahusiano. Wewe ulivyokuwa kwenye mahusiano iliyopita hukuwa na msanii, lakini Bella ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na wasanii kadhaa, mpaka alikuwaga engaged. Hiyo tunafahamu. Kwa hiyo yeye she's used to that. Wewe kuwa mahusiano na msanii ni tofauti? Kuna tofauti au ni sawa tu yani?
Mimi naamini kwamba unajua usanii ni kazi. Unaelewa? Usanii ni kazi, alafu mimi mwenyewe ni msanii pia najua. Najua njia zake anazopita hivi, najua anachokifanya, pengine anafanya mistake nitaelewa. Lakini pia ni mtu ambaye jinsi ambavyo nimemsoma na kuna vitu ambavyo yeye pengine alikuwa na mahusiano na watu wengine ila walishindwa kushare vitu vingi kwa sababu pengine yeye ni msanii. Unaelewa? Mfano kama Zilla, wao anazungumzia kwenye interview sometime mpaka analia. Ni mtu ambaye alikuwa anampa faraja, pia ni mtu ambaye aliona kuna vitu vingi ambavyo yani anaona kama ni mwenzake kwenye kazi, kwenye vitu vingi, umeelewa? Na hata watu ambao wameenda nini na nini vitu kama ulivyozungumzia, kwa engagement si na nini. Sasa wale pengine yule alikuwa anafanya, sidhani kama alikuwa ni msanii, sidhani hicho kitu. Ila maana alikuwa na kazi. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimechi na Bella. Pengine. Sio, umeelewa? Mimi kuwa naye yule, mimi na kwanza sioni kwamba labda Bella kwa sababu ni msanii sio anakuwa no, hapana. Hicho kitu sije kukiwaza. Kwanza kabisa kitu ambacho nampenda yule mwanamke. Napenda kwanza weakness zake zote.
Weakness zake ambazo ni zipi labda ukituambia?
Zote. Siwezi kuzisema, lakini sababu nikizisema unajua weakness.
Mambo si umesema mambo yote.
Okay,
Bella mambo yote, kwa hiyo
Weakness.
okay, mbea.
unapenda mambo yote.
Kuna ambazo hatuwezi kusema hapa, naomba
Yes.
Eh.
tusiseme, lakini kuna
Tusiseme tu.
Mimi siwezi kutaja weakness yake hata moja.
Aha.
Yes.
Ah, you're a gentleman.
Yes, siwezi kusema hata moja.
Yeah. Okay, basi hiki tutarudi na story zaidi kuhusiana na wewe kama msanii, lakini kuhusiana na mahusiano yako na Isabella. Najua Isabella sasa hivi kawasha TV wa hapo anatuangalia live kabisa, aone anakusikiza. Ole wako useme kitu kimoja akieleweki hapo, simu inaanza kulia.
Oho.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv, pia akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Naomba tudropie comment yako pale. Kama una swali lolote kwa Iki, unaweza ukamuuliza kupitia akaunti yetu ya Instagram @dadastvshow au facebook.com/eatv.tv. Bado tuna mengi ya kuongea naye, tutarudi baada ya mapumziko mafupi.